Kusema kweli, kama mpo majumbani, njoeni, ingieni hapa Taifa mje. Tiketi wale sema kuna mambo ya tiketi hakuna, huo ni uongo. Tumeongea na viongozi wa Yanga, wamesema ikifikia muda tunafungua mageti tunaingia wote. Hamna swala la tiketi wala la kadi ya kliniki. Leo lazima mtu akandwe hapa.
Lazima mtu akandwe.
Lazima akandwe.
Nini kinakuaminisha?
Nimeshakwambia kuku mandazimu achinjwi.
Mlishinda dhidi ya Msalja.
Ah, babu we, kwa Mkapa. Kwa Mkapa.
Ile nayo ilikuwa kwa Mkapa.
Ah, hii hapa hatoki mtu nikwambia. Mimi toka saa 12 niko hapa. Unaona miguu yangu ilivyokuwa meusi. Hatoki mtu.
Kwa Mkapa atoki.
Hatoki mtu.
Anakufa ngapi leo Silver Striker?
3-4.
3-4.
3-4.
Mpaka skrimu ishe hiyo.
3-4.
Tamu. 3-4.
Lakini uliwaona zao walivyokuwa wameingia pale uwanja wa airport.
Wale sio wamekata viuno.
Wamewadharau.
Ah, tunakuja kuwapigia mkinda hapa. Kwa sababu pale mcheza kavukavu. Wanapigiwa mkinda hapa hapa.
Kina ndo nini?
Goma la Kizalamu hilo.
Kizalamu.
Wanapigiwa hapo katikati hapo mpira huo. Pasi pa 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 pa.
Wanauchizivunga lakini.
Huyo Chizivunga kuna dawa yake yupo hapa kama ya ufundi na yuko pap anafungwa yule pap.
Dawa yake ipi?
Dawa anaijua mzee Mpili hiyo.
Ah, nayo mzee Mpili.
Wewe mtafute mzee Mpili anakuambia.
Maneno mnayatupa wananchi?
Eh?
Maneno mnayatupa?
Hatuyatupi, tunakwambia ukweli. Wewe ukisema mpaka na kwa ice cream inainiishia hivi, sita nataka nile. Lakini niishie nakwambia ni uhakika. Leo anakufa, linakufa jitu.
Inakufa jitu.
Hebu niache kwa nikaangalia mpango nani bwana.
Kwanza tuzungumzia na ambao wanasema kwamba mmeingia bure, mshazoea vya bure.
Yanga utaratibu wetu si timu ya wananchi. Ngoja nikwambie. Hao wanaokuambia tumeingia bure, tunaingiza bure, wao hata siku moja mwezi mshabiki wa upande wa pili ameshakula hata muogo mmoja kukaanga. Viongozi wao wakasema jamani, washabiki wetu kuleni muogo miogo ya kukaanga, ameshakula.
Sema hawataki.
Hawataki gani njaa? Bosi wao njaa. Sio bosi wetu wana hela.
Basi katoa zaidi ya bilioni 87 anakuja na njaa.
Kazi weka wapi? Kila siku wanalalamika wenyewe kwenye vyombo vya habari, lakini kutoka nje wanalalamika. Kaweka wapi? Ikiisha wananunulia nyingine wewe.
Nitakununulia.
Maana wanaweka weka tu hapa. Yaani wao wana njaa, sisi ndio maana tunakuja tunaingia. Sio mara ya kwanza sisi tunaingia bure. Unataka kunibana eh?
Anakufanyaje?
Eh?
Anakuweka weka.
Ananiweka weka hapa. Sio kuweka weka hivyo bwana, usinifanyie hivi mwenzako bwana.
Keka. Au pengine ndio maana vya bure mnavipenda sana.
Hapana, sisi utaratibu wetu wananchi toka enzi hiyo ya Manji. Tiketi zinalipwa tunakuja kwa sababu sisi shamba timu wananchi bwana. Watu wanaingia wanaangalia mpira wanaondoka. Lakini wao wakifanya hivyo wanaona tuiga sisi, ndio wanaogopa kitu hicho.
Sema nyinyi hamjiwezi kwa chochote.
Wanaogopa kuiga.
Hatujiwezi vipi kwa sababu bosi wetu ana hela? Eh? Mabosi wetu si wana hela.
Sema hakuna starehe ambayo inaangaliwa bure.
Zaidi ya msibani ndio watu wanaingia bure.
Zaidi ya msiba watu wanaingia bure.
Ah, sio kweli bwana eh.
Starehe gani wanafanya bure?
Nasema hivyo.
Eh?
Starehe gani ya bure?
Si ndio kama hii mpira?
Jana tumeona
Wewe unataka kunipeleka na kutoka mimi sitaki kwenda huko.
umesikia?
Eh?
Jana tumeona Azam wameingiza bure, mageti yalijaa kwelikweli na watu walipata madhara, waliumia wengine, waliibiwa. Kwenu nyinyi sasa wananchi leo.
Sisi utaratibu tumejiwekea wenyewe kwa sababu wananchi si wote walinzi. Yaani mshabiki wa Yanga siku zote akiambiwa kaa panga hivi anapangwa hivi. Usikii humu ndani kangoa viti wala kafanya chochote. Kwa hiyo utaratibu umeshapangwa, tutapanga mstari kuingia, tutaingia. Wakijaa watafunga mageti. Umenielewa eh?
Mara mwisho unakumbuka bure ilikuwaje hapo Benjamin Mkapa?
Mara mwisho mimi sikuwepo, nilikuwa Msumbiji.
Zile Mamelodi ndio kuwepo.
Sikuwepo.
Tuende kwenye hili mradi mpate ushindi, pengine na nyie mtafute manager kama upande wa pili.
Eh?
Na nyie mtafute manager kama upande wa pili ili muweze kupata matokeo mazuri kama wenzenu ugenini wamepata goli 3.
Ah, mimi nasema hivi, tusiongee sana. Tusubiri mpira uchezwe.
Mlikuwa kutafute.
Alafu nitafute.
Shukrani sana.
Na kofia yangu nitafute, unaona wewe nivyo. Nitafute, nitafute.
Nimekuona. Haya, endelea kula ice cream.
Ah, da. Sasa iko wapi ice cream yangu sasa?
Maliza kwanza hiyo.
Ah, sasa ina.